Shtuka, kataa kudanganywa.
Kitu ambacho hatujakiona miaka yote ya nyuma. Hatujaona rais, si Nyerere wala Mwinyi wala Mkapa wala Kikwete akijenga uwanja wa ndege kijijini kwake. Tumeyaona haya wakati huu. Hatukuona hao wazee waliotutangulia wakianzisha hifadhi za taifa za wanyamapori nyumbani kwao. Tumeyaona kipindi hiki. Hayo ni mapya.
Shtuka, kataa kudanganywa.
Siku tunapata uhuru Tanzania tulikuwa na mbuga za wanyama hizi tatu. Tunapata uhuru tarehe 9 Disemba. Tuna hifadhi za taifa hizi. Tuna hifadhi ya Lake Manyara, tuna hifadhi ya Arusha na ya Serengeti. Hizo mpaka Magufuli anaingia Ikulu tulikuwa na hifadhi za taifa 16. Ziliongezeka, zilipungua? Jibu, ziliongezeka. Kumbe kuongezeka kwa hifadhi ya taifa si dhambi. Manake sasa sisi tungesema tumepata uhuru tuna hifadhi za taifa tatu, zibaki hizo hizo. Alafu Lissu hawezi kujua kila kitu. Lissu hawezi kujua uchumi, hawezi pamoja ajue uchumi. Yeye mwenyewe ajue sheria, yeye mwenyewe ajue uhifadhi. Hifadhi ya taifa mzee ni ndio maana inaitwa hifadhi, ni jambo la uhifadhi. Ni swala la kuhifadhi uoto na wanyama. Flora and fauna, sivyo? Yaani sio swala tu kusema hifadhi tu. Hifadhi iko Chato. Kwa nini hifadhi, kwa nini Magufuli hajaanzisha hifadhi Kariakoo? Kwa nini halalamiki? Kwa nini Magufuli hajaanzisha hifadhi Kariakoo? Maka aseme Kariakoo, Nairobi kuna hifadhi pale, Nairobi National Park, pale pale Nairobi. Kwa nini hujalalamika Kariakoo hajaanzisha hifadhi? Hifadhi haianzishwi popote. Ili ianzishwe hifadhi kuna taratibu zake kwanza za kimazingira na za kisheria. Ndio maana Saadani National Park hiyo hapo. Tuseme Kikwete alianzisha Saadani National Park kwa sababu iko Bagamoyo. Yaani alianzisha Kikwete kaanzisha hifadhi Bagamoyo akiwa maka ilianzishwa kati ya 2004, ilirasimishwa kati ya 2004 na 2006. Kwamba Kikwete alijianzishia? Kwamba Serengeti National Park ipo mkoa wa Mara, Mwalimu Nyerere alijianzishia? Hapana. Ukishakula kiapo cha nchi, unatumikia nchi. Alafu pale Chato pale hawaishi watu. Yaani hakuna halmashauri ya wilaya ya Chato. Kwamba wenyewe hawawezi kukaa kupanga mipango yao ya maendeleo. Kuongopa kwamba hifadhi zimeanzishwa, Magufuli kaanzisha hifadhi, sio kweli. Mzee Nyerere alianzisha pia hifadhi. Mzee Mwinyi kaanzisha pia hifadhi. Mwinyi kwa upwani hapa. Inapakana na hifadhi ya Selous. Hifadhi ya taifa Selous. Selous inasogea mpaka Lindi, mpaka baadhi ya mkoa wa Ruvuma, mpaka baadhi ya maeneo ya Mtwara. Kwa hiyo Mwinyi na Mkapa walianzisha Selous. Panapotokea hitaji la kuanzishwa hifadhi, hata kama ipo kijijini kwangu, kama sheria inaruhusu itaanzishwa tu. Pale Selous waliposema iwe Nyerere National Park kwa kina Magufuli pale, ziko sheria za uhifadhi. Ili sehemu ianzishwe hifadhi ya taifa, lazima ilo eneo kwanza liwe linalindwa, linahifadhiwa. Nani ajui hapa, ajui hadithi ya msitu wa Kasindaga? Nani haijui? Hamjawahi kusikia watu wametekwa pale Kasindaga wanaimba Eloi Eloi? Mnakumbuka? Msitu wa Kasindaga ni miongoni mwa eneo ambalo leo ni hifadhi. Kwamba Magufuli hajaenda kupanda miti. Kwamba leo napandeni miti hapa tuanzishe hifadhi. Lissu kwa nini anadanganya? Kwamba twiga wanyama duniani kuongeza na kupunguza wanyama ni kitu cha kawaida. Ndio maana kuna vitu vinaitwa ushoroba. Kwamba mnyama anaweza akawa Kigoma leo mwezi wa 6 akawa Mtwara, akapita kwenye ushoroba wao. Lissu anadanganya. Lissu yuko bungeni anatuambia Magufuli kajenga kiwanja cha ndege Chato. Lissu anasahau kutuambia kwamba Chato ni wilaya iliyoko mkoa wa Geita. Hataki kutuambia kwamba, maana ukisema vitu nusu nusu lazima mtu atoke aseme kweli. Hataki kutuambia kwamba mkoa wa Geita na mikoa mingine Tanzania, serikali imepitisha bungeni mpango mkakati wa ujenzi wa viwanja vya ndege vya mikoa. Ndio maana Iringa haikuwa ikienda ya Tanzania pale, uwanja umeboreshwa ule. Iringa zile zinatua. Ndio maana Ruvuma ya Tanzania itatua kipindi kijacho, muda mfupi ujao, kwa sababu viwanja vya ndege vimejengwa. Ndio maana Songwe pana uwanja wa ndege wa kimkakati kwa ajili ya kuhudumia nchi za Zambia na Malawi. Ndio maana Kia pana uwanja wa ndege.
Ndio maana hata Chato panapaswa pawe na uwanja wa ndege, kwa sababu Chato ni jirani na Burundi, Chato ni jirani na Rwanda, Chato ni jirani na Uganda, si ndivyo? Ndio maana ya kufanya strategic development. Sasa mzee wetu anatulazimisha na anatuaminisha kwamba ni dhambi. Kwa hiyo kila kitu alichofanya Magufuli ni dhambi. Mimi nimeamua kuwaambia Watanzania washtuke, na Watanzania hawawezi kushtuka kama hawajaambiwa ukweli.
Shtuka, kataa kudanganywa.